Mm.
Ina maana katika maisha
Mm.
mimi nimekwambia kwamba mimi ina maana ni kama vile kwamba nimepewa huu mkoba ni kipindi nikiwa mdogo. Ina maana sijui maana ya maisha ni nini wala sijui dunia ni nini.
Ilianza anzaje kwanza? Hebu tueleze ilikuwa lini, ilikuwa mwaka gani, na majina yako unaitwa nani, mwenyeji wa wapi na vitu kama hivyo.
Kwa majina mimi naitwa Mwinjuma Katongo, ni mkazi wa kwa Madule, kata ya Marezi, wilaya ya Handeni. Ila ina maana mimi ni mzaliwa wa Kwediamba ambayo ni wilaya ya Handeni pia. Ila katika maisha nikahama kule tukahamia huku katika maisha.
Utafutaji maisha.
Lakini kipindi tunahamia huku ina maana tayari huo masuala ya swala hilo la huo mkoba bado upo. Ila sasa huo mkoba mimi nilikuwa sina kazi nao kwa sababu siujui. Sawa. Maana mkoba mimi nilipewa huu mkoba na babu. Wazee ndo wananiambia. Maana mimi ni mzaliwa mwaka 76, babu akaja kufa 79.
Okay.
Sasa ndo kabla ya 79 kufariki, ina maana yeye ndo akafanyaje? Akaamua kabla hajafa ndo akaamua kwamba bana, mimi katika maono yangu mbele sioni. Kwa hiyo sina muda mrefu. Ila mmiliki wa mkoba ni nani? Ni huyu hapa katika ukoo mzima.
Wakati huo ukiwa upo mdogo mchanga tu,
Yaani ina maana nipo mikononi mwa mama. Basi ikabidi wakaitwa waganga. Watu wakakesha kupiga ngoma pale kama za asili za mizimu, kutambika nini. Asubuhi ndo nikabidhiwa mkoba.
ukiwa hapo bado hata hujielewi wala nini na hujui chochote kinachoendelea.
Kwa hiyo wakanikabidhi mkoba, wakanipa jina la uganga sasa. Wakaniita Mayome. Sasa sijajua maana yake ilikuwa ni nini, sijajua. Tukakaa mwaka 1987 ndo nikaingia shule. Nikasoma nikamaliza mwaka 93. Baada ya kumaliza shule nikawa nimefeli, sijaendelea. Na maana tayari nikajikuta ni kijana ninauelewa hapa nafanya nini. Nikaanza kuhangaika. Nakumbuka mwaka 90 na ngapi, 96 ndo mzee anaanza kuniambia sasa ile habari ya mkoba sasa. Nikawa nilikuwa nauona ndani lakini siujui kwamba una maana gani au ni wa nani. Mimi nilifikia baba yangu sasa.
Mzee huyo babu. Ah, okay.
Ndio nilifikiria kwamba ni wa baba. Kumbe sio wa kwake. Kumbe ule ni wa nani?
Ni wa babu
Ni wa kwangu mimi ambao ni wa babu. Akaniambia bwana, mzigo wako huu hapa. Nikamwambia huu mimi nipeleke wapi? Nitauanzia wapi? Akawa sasa yeye anakazana tu. Mzigo huu ni wa kwako, tembea utakavyotembea, lakini mzigo ni wa nani? Mimi nikaona huyu mzee ananichanganya, mimi ikabidi nianze kuhangaika. Mwaka 97 nikaenda zangu Mererani. Mpaka kipindi kile Elimino inatokea mimi nipo Mererani. Nikakaa kaa kule.
kwenye machimbo ya madini
Nimekaa pale, ila kila nikikaa na maana ndoto nakujia. Watoto wanateseka nyumbani, rudi nyumbani kawachukue watoto. Mimi nyumbani sijaacha mtoto. Ila naambiwa kwamba kuna mtoto nyumbani wanateseka. Alafu sio mtoto watoto. Sijui manake nini. Lakini unajua tena na ujana hakuna swala kutafasiri ndoto wala nini, wewe umeota imepita. Nikakutana na huyo sasa, huyo Meru mmoja ni tajiri, ana machimbo sehemu moja inaitwa Landaban ya Road Light.
huko huko Mererani.
Huko kwa Mererani, alikuwa ni rafiki yangu. Akaniambia bana, twende wapi? Twenzetu kule Road Light inapatikana kwa haraka. Tofauti na nini na Tanzanite. Akamwambia haina shida.
Hizo ni aina za madini.
Tukatoka kule tukaja wapi? Tukaja wapi? Hapo nani? Hapo nani Landaban. Tukapiga kazi pale, nikakutana na msamba mmoja aitwa Juma. Akawa ni rafiki yangu kwa sababu wote tumetoka mkoa huu mmoja. Wenzetu kule watuita wagosi wagosi. Bahati nzuri tukakutana na madini siku moja, bosi hayupo, kuna basi kweli tukayaficha. Basi tukaweka ule mzigo. Bosi akaja, lakini yale tulioficha, bosi kumbe akapata maneno ya umbea na watu. Sio umbea, kuna mtu ambao katuona.
Nikamwambia bwana, mzigo huu, kuna huu mzigo ambao walikuonesha, kuna basi wafanyaje?
Kichwa.
Wameficha.
Mzigo hujatimia.
Ndio sasa yule bwana akaanza kutukomalia. Toa madini, sisi hatujayaona madini ndo haya bosi. Basi haya hapa sina, yani hapa sasa hivi hapa mtu afe. Ila hapa mimi ninachohitaji nini? Ni madini. Kuna kitu kinaitwa chorongo ambao ni Excel ya sijui kama ya Land Rover hivi. Ndio unagongwa nayo kuna magoti.
Kama adhabu mpaka useme kweli utoe.
Sasa akaanza kugongwa yule mwenzangu. Piga piga piga. Akafa analazwa hivi anabingirita. Urefu ule wa kile kijiji, anapelekwa huku, anarudishwa huku, anapigwa, anapelekwa huku, anarudishwa. Alipofika pale karibu na mimi akanambia kwa Kilugha, bana, kama kutakuwa kuna uwezekano wa kukimbia, kimbia. Na kama ukirudia hiyo mali basi hata ni hitimu atanisomea, maana mimi kwa kipigo hiki siwezi kupona, kwa hiyo naomba kisije kikakukuta.
Kwa hali aliyokuwa ameipitia, anakusihi ndugu.
Mimi nikamwambia aje, sawa, haina shida. Bahati nzuri kuna jamaa ambao mara mimi si wameniweka chini ya ulinzi, walikuwepo watu 6 pale, wamenisimamia mimi, watu 9 wanamburuza yule kule. Basi mimi kwa bahati nzuri nikaingia katikati ya miguu ya jamaa mmoja pale, nikaamka. Mungu akajalia yule jamaa akapinduka kule kaanguka. Ile kuinama wote kumkamata, wamemkamata yule pale. Mimi nikafanyaje?
Ukakimbia.
Nikakimbia, wakaanza kunikimbiza. Ilikuwa majira kama saa 12
Jioni.
jioni, kwa sababu sehemu ile pale ilikuwa ni sehemu ambayo tambarare. Ina maana una uwezo wa kuangalia hapa mpaka karibia na Masapata. Kwa hiyo ina maana muda huo wewe ni muda tu wa kukimbia. Kwa bahati nzuri Mungu kanijalia wale jamaa hawajanipata.
Ulikuwa unakimbia kuokoa nafsi sasa.
Ina maana nimekimbia mpaka nikafikia hatua nimetight.
Kipigo ulichokiona kwa mwenzako.
Lakini hapo nilipo sasa sipajui ni kwamba ni wapi wala ni wapi. Nikakutana na mti mmoja ambao kwa kumbukumbu zangu mpaka leo na ukumbuka ni mbuyu. Nikakaa pale kwenye shina, jamaa wakawa wanamulika, wamemulika pale, hawajaniona mimi pale, na mimi nimetight, na maana pale sina hata mwendo tena, sitaki tena kuendelea na safari, nimechoka.
Kimbia. Umechoka.
Nilikuwa na kisu sime ile, nikaichomoa, nikasema hapa hata kama nikiwa napigwa nikifa, ila nife na huyu,
Ondoke na wako.
nife na mmoja. Nimekaa pale, Mungu kajalia, wakanipita, wameenda mbele nyuma, hawajaniona. Wakarudi tena pale pale kwenye ile ile njia, mimi nikageukia tena upande huo wa mti. Kweli Mungu akajalia pale hawajanikamata, wakarudi. Ikafikia sijui saa ngapi, maana nilikuwa sina saa, alafu kipindi kile simu hakuna. Asubuhi sasa kumekucha, ndo nikaanza kutembea siku ya kwanza, ya pili, mvua ikanyesha kubwa sana, nikakuta tena sehemu ambao watu wamechimba.
Na unatembea kuelekea usiko kufahamu, ila tu unaelekea mbele.
Natembea tu. Sasa nikakuta sehemu tena, kuna sehemu ya machimbo ambayo sisi tunaita sesa. Hiyo sesa ina maana ni unachimba mpaka kwenye kiuno au kwenye magoti. Sasa nikakuta wamechimba mpaka karibu na kifua, lakini wamechimba huku na huku, mvua inanyesha, ikabidi niingie pale kama kusubiria nijistiri pale mvua inyeshe afu nitoke. Nikalala pale, kumbe usingizi ukanipitia. Bahati nzuri tena, hiyo kwangu ilikuwa ni bahati nzuri. Nikamwona baba kaja pale, akaniambia mbona umetulia hapa?
Baba yako.
Kwenye ndoto sasa, mimi nimekwambia urudi nyumbani, watoto wanateseka, kwa hiyo unakuja kujificha hapa. Simama, simama twende. Nikamwambia mimi mzee, sasa hivi ngoja kuna kazi naimalizia. Akanipiga kibao upande wa kushoto. Pap! Ile kunipiga kile kibao mimi nikastuka. Nini? Baada ya kustuka nikaona mchanga unafanyaje? Unashuka, mvua nayo inanyesha hatari. Ile mimi napanda kutokea tu nje, ile sehemu ikakatika.
Mmong'onyoka.
Ikaziba pale. Ina maana ya kusema hiyo kwamba mimi hiyo ni bahati, ina maana ningenyamaza tu pale, ina maana hata
Nikafikiwa na kile kifusi kwa juu.
ina maana nisingeonekana kwa sababu nilikuwepo peke yangu, sina mtu mwingine. Nikaanza kutembea huo huo siku. Nimetembea siku ya tatu ile.
Wakati huo bila kula, bila kunywa, bila kufanya chochote porini.
Ina maana ile siku ya tatu, ina maana ile mvua ikanisaidia, nimekunywa yale maji lakini nimeyachanganya na mchanga. Nikawa nimekoroga, nikawa nachota na mikono.
Kama tope fulani.
Kunywa. Nikaendelea na safari. Mbele nikakutana na simba. Kweli hawajanifanyia ukorofi.
Simba hawa hawa kabisa. Walikuwa simba dume ama ni kundi tu?
Sijajua, ina maana kitu unachokiangalia kwa uoga huna nafasi ya kuangalia kwamba huyu ni jike au ni dume. Walikuwa wawili. Nikatembea mbele tena nikakuta chui sasa. Huyo ndo alikuwa anipe shida, maana wale watoto wananifuata, mama wao anakuja ni mkali. Lakini kwa bahati nzuri tena Mungu akafanyaje? Haijatokea chochote.
Ulitumia mbinu gani kuwakwepa labda hapo?
Hamna kuwakwepa, ina maana wewe upo kwenye pori lao. Sasa ina maana kinachokusaidia, ina maana mimi najipa moyo tu kwa sababu nimeshika kisu mkononi. Ina maana atakaye nisogelea mimi fanyeje? Nimalizane naye.
Ni bila kukimbia, yani wewe unatembea tu lakini ukiwa umeshikilia kisu.
Yaani nimepata ujasiri kutokana na jinsi ilivyo. Kwa hiyo sasa wewe kwa mfano kama wewe hapo ungefanyaje?
Mwingine anakimbia, mwingine anapiga kelele.
Sasa nakimbilia wapi? Au napiga kelele, napigia nani? Kweli nikatembea. Katika hiyo safari ndo nikaona vituko vitu vitatu. Nikaenda mbele ndo nikakuta nyani. Hapo njaa sasa ndo inaniuma kiuhakika. Yaani wale bwana wanachimba chini mle. Kuna vimiti fulani vinaishia humu. Vipo kama ndemwai.
Ndemwai nini?
Ni mamiti ya porini hayo.
Ah, okay.
Wanachimba chini kule, upo kitu kama muhogo hivi. Wanatafuna. Basi mimi nikapata na wazo kwamba madamu nyani hawafi na mimi nikila hivi siwezi kufa. Ikabidi mimi nifanyeje? Na mimi nikaanza kuchimba vile vinani. Nimechimba, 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 nikawa nimepata vingi. Mungu alivyokuwa wa ajabu, nikaanza kula vile. Maana kweli hali ikawa nzuri. Siku ya nne ndo nakaribia sasa, sijajua kwamba sijui hapa nilipo niko wapi. Nikamwona mtu mbele, nikienda pale ambapo alikuwa amesimama simuoni, ukiangalia yupo nyuma tena. Ni watu, huyu mtu ni vipi? Tumesumbuana hapo tuseme kuanzia majira sijui ya saa 8 mpaka saa 11.
Bado hujampata. Unamuona kwa mbali, ukimsogelea unamuona kwa nyuma yako tena.
Unamfuata tena. Ile akili ya kusema kwamba niachane naye nikaikosa. Ikabidi mimi nipambane naye, maana nataka nimuulize mwenzangu unaishi wapi? Ili
Yako upate msaada.
Hapo nimeshindwa nikafeli. Nilivyotoka pale nikakutana na mnyama mmoja ambao katika hii dunia ni wachache ambao walomuona. Kwa Wamasai wenyewe wanamuita Nguku Njamasi.
Nguku Nyamasi.
Nguku Njamasi.
Nguku Njamasi.
Ambao yeye anakula wanyama naye wa porini. Ila ana miguu hii
miwili. Kwa Kiswahili anaitwaje?
Hata sijui. Ila nimemjua kwa jina la Masai tu basi.
Na ni adimu kuonekana.
Ambao kwa sisi Wazigua tunamuita nguku. Basi nilivyomuona yule ambao naye ni mbaya, lakini kwa bahati nzuri sijui hajaniona sijui, kaamua mwenyewe anikaukie sawa. Nilivyomuona yule ni binadamu wa aina gani? Kwa sababu ni likubwa ila linatembea.
Anafananiaje labda? Ng'ombe kama ng'ombe, mbuzi?
Unaweza ukafikiri ni binadamu. Ila sasa utafikiria ni kama kakibanda fulani kanatembea, lakini kanatembea na miguu miwili alafu ni lirefu. Utafikiria kwamba sasa yule ni mtu, lakini sasa utamtoa kwenye mtu kwa sababu ni likubwa. Ikabidi fanyeje? Mimi nipite. Ndo sasa nilivyofikia sasa siku hiyo Mungu kajalia sasa na nimepumzika sehemu. Ndo nasikia mbwa wanabweka sehemu. Wale mbwa kipindi walikuwa wanabweka sasa. Muda huo watu si wanaogopa mambwa, lakini mimi nikaona kwamba hapa ndo kimbilio langu. Nikaenda pale. Nilivyowakuta wale mbwa pale nikapiga hodi.
Mji wa Masai. Bahati nzuri wale wa Masai pale wakanifungulia, nikaingia ndani. Na mji wa Masai ni kwamba wao wanazungushia wigo, alafu ndo
Ndani kuna makazi ya watu.
Kwa sababu ya kuogopa wanyama pale, ndo wakanifungulia nikaingia, wakaniuliza, wanaongea kwa Kimasai sasa, maana hakuna anayejua Kiswahili pale. Ndo boma ya pili ndo afuatwe mdada fulani ambao yeye ni nani, kama, yani kama mkalimani
Ambaye anajua angalau lugha mbili tatu.
Ndo anakuja pale, mimi ndo naongea naye, yeye ndo anawafahamisha kwa Kimasai. Nimeongea pale, baadaye ndo nikawaona wale Masai wananipa bibi mkono, wale wa kiume wote. Muda huo sijapewa hata maji ya kunywa. Nikamwambia mimi nina njaa kali. Wakaniambia hapa bwana, chakula hapa huwezi kupewa. Wakachukua unga kwanza, wakachukua maziwa. Kuna bibi sasa mkubwa akachukua kitu kama sijui mkia ule wa ng'ombe sijui wa nini, wameutengeneza tunaita usinga. Akawa sasa yale maziwa anaweka mle, ananimwagia na huko anaongea kilugha, akawa ananimwagia. Nikawa hivyo hivyo. Bahati nzuri mimi pale nguvu zikaniishia, mimi ikawa kilichoendelea sikijui.
Yaani kama ulipoteza fahamu.
Baada ya pale ndo sasa wakaniingiza ndani, wakakoroga unga bila kupika, wakaninywesha. Ikafikia si dakika ngapi sijui, ndo nikastuka. Nilivyostuka wakaniendeleza tena ule unga ambao haujapikwa, unakorogwa tu,
Korogwa tu kwenye maji ya kawaida ya baridi.
Alafu unakunywa. Nikakaa pale, miguu ikaanza kuvimba. Nimekaa pale kama siku 7 hivi, ila hawajanipa ugali ndani ya siku 4. Chakula ni uji na mafuta ya kondoo. Wakanipa hivyo. Siku ile ya 5 ndo nikapewa ugali. Kweli ina maana kwamba labda kama ningeamua kula ugali labda ningekufa. Ila walivyonifanyia kwa baadaye ndo nikawaona kwamba hawa kumbe ni watu wazuri.
Kwa hiyo
Nimetulia pale siku moja sasa nataka wakaniuliza kama hivyo, maana yule dada sasa nikawa nipo naye karibu, yule ndio mtu wangu wa karibu, mara nyingi ndo wa kukaa naye. Nikamweleza mimi natokea Mererani. Nikamwambia sasa kama unataka mwenyeji wako hapa uende wapi? Nikamwambia mimi inabidi nirudi Mererani. Siku moja kukawa kuna trekta. Trekta ile pale inaenda kulima, maana kumbe kule nilipo ni sehemu moja wanaita Magugu. Sasa kutoka huko sasa ndio inatakiwa ije sehemu moja tu Magadini, ambao pale napoenda kufikia tena ni kwa mwenyeji wangu ambao ni mzee mmoja anaitwa Loti. Yule mzee Loti ni yule ndio mwenyeji wangu mimi pale Mererani, ambao ndio alonipokea, ila yeye anaishi sehemu moja tu Shambarai.
ndio.
Kipindi hicho inaitwa Shambarai. Ndio alikuwa mwenyekiti wa kijiji. Trekta ile mimi nikaambiwa panda kwenye trekta, kama huyo mzee Loti unamjua, na sisi ndio hapo tunapoenda. Ikawa kwangu ni bahati. Nikapanda trekta ile tukaja mpaka Shambarai. Nilipofika pale Shambarai nikakaa siku 3. Ya 4 nikafanyaje? Nikapanda mlimani Mererani sasa, kwenye machimbo sasa.
Ambayo sio yale ambayo ulitoroka
Ni kule kwa mwanzo.
kwa kwingine.
Kule kwa mwanzo sasa. Nikaenda pale nikachimba pale siku ya kwanza, ya pili nikalala tena. Naambiwa bwana, hapa muda umeisha, unatakiwa urudi nyumbani. Nikamwambia mimi sina nauli. Akaniambia kesho nitakupa, ila huwezi kuipatia pesa huku, kazi yako fanyia nje. Nikamwambia sasa nje mimi nitafanyaje wakati huku ndo kwenye mzigo? Akaniambia mimi ndo nakwambia. Mimi asubuhi nikashuka. Ilipofika majira ya saa 4 ndo jiwe likakatika. Kidogo tena lifanyeje? Liniue. Limekatika jiwe lile likaziba njia, ikabaki njia ndogo.
Ina maana ni ya kutembea na tumbo. Nikaburuzika pale, nikafanyaje? Nikatokea nje. Nilipotoka nje nikawa natetemeka sasa. Ah, hujafa, hujafa. Ah, kweli wewe na Mungu nini? Watu kila mtu anaongea la kwake. Nimetulia pale. Nimetulia pale nje. Nikaanza kulia. Kwani mimi nimemkosea nini Mungu? Mbona wenzangu wamekuja juzi tu hapa na hela? Pale nilipokaa kuna tifutifu ambalo watu wakitoa uchafu kule ndani wanatupia pale kama kifusi. Ndio nikaokota jiwe pale mwaka 99. Maana kipindi Nyerere anakufa mimi nipo kule Mererani. Nakumbuka ni mwaka 96 na 9 ile. Basi kipindi kile sasa cha maombolezi ya msiba wa mzee sasa.